Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Msanii Ommy Dimpoz leo amewafanyia shopping mashabiki zake wawili katika maduka ya nguo ya GSM Mall yaliyopo barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kuwafanyia shopping mashabiki hao, ameeleza kwamba mashabiki hao wanafuatilia sana ngoma zake katika Instagram, hivyo naye ameamua kutoa zawadi kwao. Ameongeza kwamba kadri anavyoendelea kutengeneza muziki, ipo siku naye ataweza kutoa zawadi zaidi.
Kikubwa zaidi ni kama nilivyoshare kwenye ukurasa wangu wa social media kwenye Instagram sana sana, nilisema kwamba manake najaribu kuangalia kile kitu ambacho huwa nakiona kwenye comments zangu, ile labda umevaa nguo, Ommy umependeza nini na nini, mwingine natamani hizo nguo umenunua wapi nini, umeelewa? Hizo comments napata nyingi sana. Wengine wanabishana, huyo nguo ananunua nje, wengine wapi. Sasa baadaye lakini nikafikiria nikasema hakuna binadamu asiyependa pia naye kupendeza, kuvaa na nini. Alafu nikafikiria kitu kingine nikasema kwamba okay, mashabiki siku zote ndo wanatusupport. Mtu ananunua, anaweka bando yake, haijalishi ya shilingi ngapi, umeelewa? Lakini anaposti kazi zako sometimes, umlipi shilingi 10, hakujui umjui, ana show love. Kitendo yeye anapost, kuna mtu mwingine ndo anaona kwake kama labda umetoa nyimbo mpya umefanyaje. Sasa nikasema si vibaya niseme bwana, kwa kushirikiana na GSM Mall, niwafanyie shopping. At least huwezi kufanyia fans wote, maana tuna wengi. Mfano mimi Instagram na more than 3 million followers, huwezi kuwafanyia wote, sina uwezo huo. Lakini nikasema nitachagua ili kuweka ile gender, nitachagua msichana na mvulana mmoja, na pengine inaweza ikiwa hii isiwe mara ya mwanzo na mwisho, lakini nikasema because nyimbo yangu kwanza title yenyewe ya You Are The Best, nikasema sasa nafikiria kwa hawa ma fans ni kama you are the best fan, umeelewa? Ndio nikamchukua mwite msichana, nikamchukua ndugu yangu hapa Charles.
Chaja.
Yeah, jina yake Charles, lakini kwenye Instagram anajiita
Wa King Kiba.
kaka wa King Kiba. Sasa sijaelewa yeye na King Kiba wana undugu gani, itabidi nimuulize Kiba mwenyewe.
Yeah.
Lakini pia sichukulie mbona kaka wa King Kiba au kwa sababu Ommy ana ujirani na ana nani undugu na Kiba basi ndio maana amemchagua huyu. Hapana, ukiangalia nilisema, naomba nirudie tena, sio kwa sababu ndugu zako au rafiki zako wamekutagi mara nyingi basi ndio unastahili kuwa mshindi. Nimeangalia, je, huyu naye ana mchango gani katika mziki wangu? Sasa nilisema kwa shabiki yangu, nikagundua tangia imeanza hiyo challenge nilianzisha watu kucheza hii nyimbo yangu mpya, amecheza nini, yani tena amefanya vituko kweli yani, umeelewa? Kwa hiyo nikasema okay, nafikiri huyu anastahili. Kaonyesha pia hata ile nia kwamba anahitaji kufanywa shopping. Si shopping ya mamilioni, hata ningekuja hapa ningemnunulia t-shirt moja, it means nimeshow love, si unanielewa? Na mimi naamini na yeye hata siku akivaa t-shirt ile atakumbuka kwamba Ommy aliwahi kunifanyia kitu fulani, au katika swala la kusupport wasanii wa nyumbani, msanii mmoja ashawahi kufanya kitu fulani, itampa moyo, sio kunisupport mimi, hata kusupport mtu mwingine, sio lazima niwe mimi. Na kwa dada pia vile vile, nani? Salhat, yeye nikaangalia pia na Instagram yake kapost, sio mimi tu peke yake, amepost wasanii mbalimbali, lakini kaposti kazi zangu na nini, kachukua mpaka nyimbo yangu mpya kaweka kwenye ile bio yake watu waangalie, ka show love. Ndo kwanza tunakutana leo hapa GSM, sio kwamba namjua na nini, ningeweza hata kuchomekea na ndugu zangu mimi na jamaa zangu, najua fulani anahitaji nguo, ningejifanya kama wewe ndo mshindi nini, ushanielewa? Lakini no, hata Mungu mwenyewe anajua kabisa kwamba nimewachagua mimi mwenyewe. Nikasema fulani na fulani hawa watawakilisha wenzao. Kwa hiyo hiyo ndo muhimu zaidi. Na pia vile vile nikasema si vibaya because kwa hapa Tanzania Tulikuwa tuna tabu ya sehemu za kufanya shopping na nini, lakini ukiangalia hapo ukija GSM Mall unapata kila kitu. Umeelewa? Best quality na nini. Kwa hiyo bora niwafanyie shopping kwenye sehemu ambayo na mimi mwenyewe naweza kuvaa. Isionekane kama katupeleka tu sehemu fulani Kariakoo katuchukulia sijua vinguo nini. Twendeni pale pale na wenyewe washuhudie bei. So ile vocha ambayo tumewaahidi bwana, wewe utashop kiasi kadhaa na kiasi kadhaa, yeye mwenyewe ataamua. Akitaka shati la 100,000 yeye akitaka, because hata wenyewe tunaona wamekuja wamependeza, hajaja mtu yuko uchi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba nilichokiahidi nimeweza kukitimiza kwa kiasi fulani. Inawezekana isiwe 100%, lakini pia nashukuru na nyinyi uwepo wenu. Vile vile tuwafikishie watu ujumbe. Sasa kama uzuri sasa hivi ukija GSM Mall unaona mtu kama huyu kashiba kweli kweli. Zamani mimi kipindi kile kabla sijaumwa nilikuwa namkaribia, unajua. Lakini ukija hapo unapata size za kila mtu. Umeona? Na hiyo pia ni mfano. Kwa hiyo sometime kama mtu unajipenda usije ukauchukia mwili wako ukaanza kusema mimi sasa nitapendeza vipi hamna size zangu. Blaza, wewe piga misosi yako na ukija hapa nguo pia zipo.
Mwili mtaji.
Mwili mtaji.
Yeah.
Ommy, huu utakuwa ni mwendelezo wako kila unapotoa ngoma ama ni
Kiukweli kwanza sija kufanya kitu kama hichi. Lakini si vizuri vile tunavyovipata, tuna kidogo unatoa naye kidogo unagawana na marafiki zako, mashabiki wanapenda. Sio kitu kibaya, au sio? Alafu inawezekana nikaja baadaye na idea nyingine, inaweza isiwe ya nguo, kuna mambo mengi. Mungu akijalia na mimi kidogo hela zikapatikana, naweza kaamua bwana, safari hii natoa gari. Unaelewa? Sisemi kwamba labda ndo nataka kutoa gari, msinikote vibaya, lakini nachoweza kusema kwamba inategemea uwezo utakapokamilika, amini uwezo utakapokuwepo, chochote kinaweza kutokea. Because naamini wale wanaotuangalia wanatuangalia kama ma role model, lakini pia wanatamani na wenyewe sometimes, tamani na mimi niishi labda maisha fulani. Kwa hiyo na siku nyingine labda naweza kutangaza bwana, mshindi labda atapata ticket na ataenda Dubai labda siku 3. Umeelewa? Kila chochote kinawezekana. Kwa hiyo shopping. Hiyo sasa ni siri yao wenyewe, lakini mimi na uhakika leo nilisema katika ile tangazo na nitakupigia shopping juu mpaka chini. Ukitaka hapa kumridhisha hapa kuna vitu vingi vizuri. Anaweza akatamani kila kitu hapa, utaweza ndugu yangu. Lakini tunaangalia kile ambacho kinawezekana. Kwa hiyo hatuna haja kusema shopping shilingi ngapi, lakini mimi ninachofurahia ni kwamba wameridhika, si ndio?
Kabisa.
Yeah, tuna enjoy.
Au
Allen Nyangasa. Jina langu ambalo natumia Instagram, Kaka wa Kinkiba. Kaka wa Kinkiba. Unaweza ukasema, unaweza ukaniona wananiita mwili mtaji. Unajua siku zote katika maisha mimi nasema kwamba usikatae kile ambacho umekipata, kwa sababu najua zee mwili wangu jinsi ulivyo, unaweza ukaona kwamba kwa hiyo nakuwa na mwili mkubwa, lakini mimi nimetumia kama sehemu tu. Sababu zile za nikapita sehemu, unatazama yule, yule big yule, yule yuko hivi. Nikaona basi kakaangu tulimisi na nyimbo ile pale imetoka, nikaona hapana, nisiwe mchoyo. Nimefanya kitu na sikutegemea kusema kweli. Sikupangwa kwamba eti nimetokea, sikutegemea kitu ambacho kilisababisha zaidi kwamba kuna mkono wa Mwenyezi Mungu. Ni kile kitendo ambacho hata bro katika hizo channel nyingine siwezi kuzitaja, au katika hichi kipindi naweza nikaongea tu hichi kipindi cha Shilawadu. Ya, pia alizungumzia akasema ni clip ambayo alipenda kile ambacho nimekifanya. Kwa hivyo mimi nasema fans kwamba kikubwa tupende muziki mzuri, na lengo tu sio kwamba kwa sababu ya Bro Ommy kwamba ndio kanipatia hivi basi ndo
Mimi naitwa Salhat Rashidi Soma. Jina langu ninalotumia Instagram IMOD Queen. Ndio ninalotumia Instagram.
Unaona anajiamini. Mwanamke kujiamini babu.
Nini kilichokufanya uposti hiyo na?
Kwa hiyo yani kiufupi
Ushare vitu vya
ni ushabiki tu. Ninampenda kaka Ommy na ndio maana namsupport kazi zake.
Na mimi nawapenda pia.
Na hata hivyo alipotea kwa muda mrefu kipindi anaumwa. Kwa hiyo alivyokuja na hiyo ngoma yake tukawa tumeimisi, tunamsupport.
Na unampa wito gani kwa program za namna hii anazozifanya?
Namshukuru kusema za kweli, nimeamka asubuhi nafungua Instagram yangu nakutana na message, kwanza nilitetemeka.
Nilisema huyu ndo Ommy au ni nani? Nikaja kuhakikisha kwamba ni Ommy. Basi nilishukuru Mungu nikafurahi hivyo. Kwa kikubwa uhai, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho tunachokipata.
Tupe kionjo basi kidogo.
Unaumiza roho kifuani ukijidekeza, umeregeza your eyes, wankosha roho. Oh mi amor, uvae kitop hata dera unapendeza. Georgie SMO.